Tumetoka kushuhudia mechi mpambano mkali kati ya timu yangu ya Haki Sports na timu ya Ulinzi hapa katika viwanja vya TANROADS jijini Tanga. Kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri na vijana wangu wameweza kuonyesha ufundi na umahiri. Wamekosa nafasi nyingi tu, na nafikiri hili ni eneo ambalo timu yangu ya Haki Sports tunatakiwa kuliimarisha ili mwakani iweze kukaa sawasawa katika maeneo yote. Unaweza ukaona jinsi ambavyo tumefungwa magoli mepesi, magoli rahisi, lakini vijana wangu eneo la katikati walikuwa wazuri, lakini walikosa mnyumbuliko katika baadhi ya maeneo, na kwa sababu tumeazimia kuanzia sasa kuwa na programu ya mazoezi, na programu hii tutaisimamia chini ya walimu na wakufunzi ambao wataweza kuimarisha maeneo yote. Programu hii tunaamini kabisa kwamba itatusaidia na kuwa na timu nzuri, kwa sababu kama jinsi ambavyo umeshuhudia hapa vijana wako vizuri. Fiziki kidogo inaweza ikawa inapungua, lakini wakipata programu nzuri ya mazoezi watakuwa vizuri na wataleta ushindani mkubwa. Na mwakani timu zote hizi ambazo tumekutana nazo na zikatufunga kama ile timu ya MSD na leo Ulinzi wamepata magoli 3-1, tuna hakika kabisa kwamba tutaweza
Mashindano yanaendelea vizuri na mpaka sasa timu yangu imecheza michezo miwili. Katika michezo hiyo miwili, wa kwanza tulicheza na MSD tukafungwa goli 2-0, na katika mchezo wetu wa leo dhidi ya Ulinzi tumepoteza kwa goli 3-1. Tumebakisha mechi mbili, moja kati ya Wizara ya Mambo ya Ndani na mwisho tutamalizia na Wizara ya Kilimo. Ugumu haupo sana kwa sababu hii ni michezo ya back to back, na mbaya zaidi kikubwa kinachokuwa kina determine hapa ni namna gani umejiandaa. Sasa kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa timu yetu, hatukufanya mazoezi ya muda mrefu, lakini bado timu yetu ina muunganiko kutoka watu wa kutoka campus, kutoka maeneo mengine tofauti ambayo ingetulazimu tukae kwa pamoja tuweze kufanya maandalizi ya pamoja kama timu. Kwa hiyo hatukuipata hiyo nafasi, matokeo yake tumekutana kwenye kituo cha michezo kuweza tu kukusanyika na kucheza. Kwa hiyo tumeshindwa kuitengeneza timu ya umoja. Kwa hiyo bado tuna struggle ili kuweza kuelekea kupata matokeo katika michezo ijayo. Tunajipanga vizuri kwa sababu kadri tunavyoenda na tunavyopata matokeo na tunavyocheza tunazidi kuiboresha timu yetu. Tunazidi kuimarika na watu wanazidi kuelewana. Kwa hiyo tuna imani katika michezo miwili iliyobaki, tukianza na mchezo ambao unafuata dhidi ya Wizara ya Mambo ya Ndani, tuna imani tutafanya vizuri na kumaliza vizuri katika mchezo wetu mzuri dhidi ya Kilimo. Bado haijawa ngumu katika kundi letu kwa sababu kuna mwingiliano wa watu kufungana. Kwa hiyo kama tutafanya vizuri na kuweza kushinda michezo yetu miwili hiyo, tunaweza tukaa katika eneo la kuweza kuangalia na group nini standing ya ikoje ili kuweza kuona nafasi yetu ikoje. Kwa hiyo bado tupo katika mapambano na tutapambana mpaka mwisho ili tuweze kuona tutakuwa katika nafasi gani mwisho wa siku.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Pia niwashukuru wachezaji wenzangu kwa niaba tumecheza kitimu. Japokuwa matokeo hayakuwa upande wetu, lakini kimsingi wachezaji tulijitahidi za kutosha. Nafikiri ni mistake chache tu zilizosababisha tukapoteza, lakini nafikiri kocha ameliona, nasi wachezaji baadhi moja moja tumeona makosa yetu tuliyofanya, basi tutajirekebisha kwa ajili ya mashindano na mechi ijayo ili angalau tutie matumaini tuondoke na nafasi nzuri ya kutia matumaini zaidi. Kikubwa nafikiri wachezaji wetu sisi ni fiziki, ukizingatia wengi ni watumishi na umri kidogo ni wachache ambao kidogo angalau tuna nafuu. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ni endurance, mashindano ya kucheza mechi leo na kesho. Jana tulikuwa na mechi, juzi wachezaji hao tunashiriki pia kwenye uvutaji wa kamba na michezo kadhalika na kadhalika na riadha. Kwa hiyo kidogo ilisababisha uchovu, lakini tunaamini kabisa tutaweka jitihada, tutakuja na matokeo mazuri. Maandalizi yalikuwepo japo kwa nafasi fulani tuseme yawezekana pia tukuwa na muda wa kutosha sana kama wenzetu wa kuwasili maeneo ya michezo, kufahamu mazingira na kujiandaa kwa wakati tukiwa katika jiji hili. Hali ya hewa kidogo ina utofauti kidogo, sio sana na mahali ambapo watumishi wametokea tokea.